Hii Yanga huwezi kutoka huko ulikotoka, hata kama ulikuwa bora kiasi gani. Kama mnakumbuka, hakuna mchezaji ambaye kuja Yanga yeye akanyoosha kwamba lazima struggle, atafute namba. Yes, atafute nafasi, atafute namba, apambane. Kama anastahili kuwa kikosi cha kwanza, Yanga iko tayari inampokea.
Kwa Shabalala nadhani kwamba kwa kiwango chake atakiwa struggle kutafuta namba.
Chama amekuja pale akiwa bora kwenye timu yake, uongo kweli? Amestruggle namba mpaka ameondoka. Sawa, hata Shabalala pia apambanie nafasi yake. Anacheza namba 3, tuna kwamba timu ya taifa ndo namba 3 wetu sisi timu ya taifa, lakini unapokuja swala la Yanga, sisi tuna wachezaji wengi ambao wana kiwango kikubwa. Kwa hiyo na yeye aone kabisa, bwana mimi nataka kufanya challenge, kumchallenge Boka au yoyote ambaye anacheza namba 3 afanye, aoneshe kile ambacho akifanya Boka mara mbili mara tatu ataanza. Yaani si ataanza, sisi ruksa.
Kwa nyinyi hamwangalii jina.
Yanga sasa jina ndugu yangu. Sina angalia kiwango wewe na ndio maana sisi labda nikuibie siri. Ili uwe mchezaji wa Yanga, sawa, lazima uwe mpinzani wetu sisi milele. Shabalala amekuwa kuna kiwango kikubwa sana kibola kwenye msimu mingi kwenye timu yake, si ndio? Ili kumsafisha mpinzani wako lazima
Umnyokoe.
yes, lazima utengeneze mazingira kwamba ya kumzofisha. Kwa hiyo sisi tunaweza kusajili mchezaji, si kwamba wewe labda ndio tunakuhitaji sana, lengo kumzofisha huyo. Lakini ukija kwetu ukifanya vizuri zaidi zaidi zaidi, wewe ndio unakuwa nafasi, unapewa nafasi. Hiyo ndio Yanga.